Mimi ni mzee Kanairo na nyinyi ni Watunguyas na nina mnao na nilikuwa nimemuhata sana jo na nina mrobotov. Toeni uradi, nyinyi ni Bogingenje. Mimi nitakuwa mwalimu wa Shebeteng noma sana, hata naenda uni ku advance. Na hii lugha yetu na vijana inabadilika badilika, kama vile tulikuwa tunasema kubonga na vijana, saa hizi ni kubaja na mamorio. Ati ni kubaja na nini?
Amorio.
Na mamorio, ama kunego na mamorio. Na vile tulikuwa tunasema so moja, so moja ni kioo, so mbili ni rwambe, so tatu ni utat, so ine ni vionei na so tano ni mkovoli wa mangongolo. Na nyinyi vijana majensi na milinia, nyinyi ndio wakombozi, na ndio tuweze kukomboa hii nchi lazima tukatae kugawanywa na siasa ingine tunaletewagwa na wanasiasa ya ujinga ya ukabila, kwa sababu hiyo ndio inatupokonya nguvu na uwezo wa kuchagua uongozi nini, wa uongozi bora. Kwa hivyo sasa nasherehekea my 72 birthday. Kwa hivyo ningetaka kuambia vijana majensi na milinia waendelee kukomboa, na ndio ningetaka kuambia hata na lugha ile wanaelewa ambaye tunabaja nao. Niwaambie
Amazing channel, this is your boy ELLY, and today you are watching Mapesa Wetu and City Diaries KE. Continue subscribing for more content. Tuko side za Tao na mzee wa Sheng hapa atatuambia anaitwaje. Huwa anatufunza civic education na leo ni birthday yake, tukaamua tumfanyie kitu mmoja 1 2 3. Habari mzee?
Poa.
Ehe. Na unasema unaitwaje?
Mimi naitwa, jina yangu ni Robert Muthee Murage na nimetoka sehemu ya huko Nyeri, lakini leo nilikuwa nakuja kusherekea siku ya mashujaa na waseledo wenzangu majensi na milinia ambaye wameonesha wako na nguvu na uwezo wa kukomboa nchi, kwa sababu na wamenipatia hope, eh? Kwa sababu vile walishikana bila hiyo siasa ya ujinga ya ukabila, wakawa hawana ukabila, walionesha wako na nguvu mpaka wakafanya huyu Zakayo atupilie ile finance bill ya ujinga, na hata wakaonekana ile maneno walifanya ikapunguza hata ile kiburi alikuwa nayo ya kushida akitishatisha watu ati mambo ni matatu. Siku hizi at least ime. Na sasa ile ingine, mimi ni msaredo na nimepigania hii nchi kwanza wakati wa hii mabadiliko, second liberation ya kupigania hii democracy. Nilikuwa mmoja wa wale watu walikuwa wanapigania mpaka ikanibidi niende exile miaka 5 tukiwa na watu kama Koigi wa Wamwere. Kwa hivyo mpaka sasa hivi ninaona bado hatujapata ukombozi, lakini vijana wenzangu wa Saredo, majensi na vijana na millennials wakiendelea hivyo, wanaonekana watakomboa nchi, na ningewaambia waendelee na washirikiane na wasikubali wagawanywe na hawa, kwa sababu hiyo ndio ile tactics wanajua sana ya kugawanya watu. Kwa hivyo mimi sasa hivi na celebrate my 72 birthday kwa sababu nilisaliwa ile siku mkoloni ali declare state of emergency wakati Mau Mau waliingia msituni.
Kwa hivyo sasa nasherehekea my 72 birthday. Kwa hivyo ningetaka kuambia vijana majensi na milenia waendelee kukomboa, na ndio ningetaka kuambia hata na lugha ile wanaelewa ambaye tunabaja nao. Niwaambie mimi ni mzee Kanairo na nyinyi ni Watunguyas na nina mnao na nilikuwa nimemuhata sana jo na nina mrobotov. Toeni uradi, nyinyi ni Bogingenje. Mimi nitakuwa mwalimu wa Shebeteng noma sana, hata naenda uni ku advance. Na hii lugha yetu na vijana ina badrika badrika, kama vile tulikuwa tunasema kubonga na vijana, saa hizi ni kubaja na mamorio. Ati ni kubaja na nini?
Amorio.
Na mamorio, ama kunego na mamorio. Na vile tulikuwa tunasema so moja, so moja ni kioo, so mbili ni rwambe, so tatu ni utat, so ine ni vionei na so tano ni mkovoli wa mangongolo. Na nyinyi vijana majensi na milinia, nyinyi ndio wakombozi, na ndio tuweze kukomboa hii nchi. Lazima tukatae kugawanywa na siasa ingine tunaletewagwa na wanasiasa ya ujinga ya ukabila, kwa sababu hiyo ndio inatupokonya nguvu na uwezo wa kuchagua uongozi nini, wa uongozi bora. Zile nchi ambazo zimeendelea na watu wanakaa poa kama China, Singapore, South Korea, haijaendelea tu kwa sababu ya bahati, imeendelea kwa sababu ya uongozi bora. Lakini hapa tukija tukigawanywa na hao wanasiasa na hiyo siasa ya ujinga ukabila, tunajikuta tunachagua waizi, tunatoa hii mwizi, tunaleta hata mwizi mwingine noma kama huyu tuko nayo. Na mnajua nchi ni ya wananchi, serikali ni ya wananchi, na ile pesa ambayo inaenda kwa serikali ni ya wananchi. Lakini tukija tukigawanywa na hiyo siasa ya ujinga na wanasiasa, tukichagua mwizi akiingia pale anatupokonya serikali yetu ya wananchi, inakuwa ni kampuni yake, anatumalizia. Ulisikia hata huyu Gachagua mwenzake Gachagua huyu wanapigana, lakini hiyo ni vita zao, eh? Alikuwa anatuambia hii ni serikali ya shareholders. Hiyo ni kumaanisha nini, eh? Ni kumaanisha iko na wenyewe. Kwa hivyo nyinyi vijana majensi na milenia, ile kitu ningemwambia, msikubali kugawanywa na hawa watu, eh? Kwa sababu msikubali, eh? Mshikamane nyinyi nyote, eh? Na mkatae kabisa, eh? Na going forward mtakomboa nchi, eh.
Na sasa nikuulize mzee, hapo ulikuwa umeguza story ya Gachagua kidogo. Unafikiri kuondolewa kwa Gachagua kulikuwa kwa njia gani ama kwa namna gani?
Hizo ni vita zao, hawa ni watu moja, eh? Mimi goja nimwambie vijana, kuko na siku mtakuja kujua na mtanikumbuka. Makabila inakuwaga mbili. Wakati kutatokezea kiongozi wa maana ambaye huyo kiongozi atachukua sheria vile inastahili, eh? Iwe inashughulikia mtu wote, kwa sababu hapa kusema kweli hakuwagi sheria. Sheria gani? Kwa sababu sheria hapa inalinda viongozi waizi na makateli zao, wale wanaiba mabilioni, eh? Ambayo wanafanya mwananchi wa kawaida akuwe maskini. Wakati kutatokezea hiyo kiongozi ambayo wanaitwa visionary leaders, ambayo atashikilia, ndio mtakuja kujua hii nchi ni ya makabila mawili. Muone Ruto na Uhuru wakitafutana, kama vile uliona Ruto akitafuta nini Raila. Sasa wakati huo ndio mtajua makabila inakuwaga nini, makabila mbili, kwa sababu sasa Ruto ametoka kwa Kale wakati wa hii maandamano, eh? Si mliona hata vijana majensi wa Kale na millennials walijitokeza Hiyo ni kusema nini? Ni kusema hawa pia wanaumia kama wananchi wale wengine. Kwa hivyo nyinyi vijana, maGen Z na millennial, mshirikiane na msikubali kugawanywa, kwa sababu you are the hope of this country. Nyinyi ndio hope. Unaona? Kwa hivyo muendelee hivyo hivyo, na ninamwambia nyinyi mtakomboa.
Leo kama siku ya mashujaa, tulikuwa tumeona Eric Omondi alikuwa ameandaa mkutano wake pale Uhuru Park kusherekea wale wenye waliweza kupoteza uhai wao, lakini tukaona askari wametawanya watu huko. Pengine uliweza kufika huko?
Si mimi nilikuwa huko, si nimetolewa na hawa maaskari.
Ni message gani unaweza
Sasa ile kitu ambaye nataka kuwaambia, there is no way you can stop a revolution. Utajaribu njia zote, lakini revolution it is unstoppable ikianza. Kwa hivyo wajue siku yao bado itafika, na wajue kitu ingine, uzuri wa kifo akipangui, it doesn't discriminate, kwa sababu wewe unatumiwa kuua mwenzako akipigania haki zake, ujue hata wewe pia utakufa na utaenda kuanza mashtaka. Na ndio wakati mwingine anaambiaga Ruto kwa social media, naandikaga, namwambia hiyo mambo matatu una shida ukitishatisha watu nayo, ati mambo ni matatu. Mimi hakuna hata moja naweza ogopa, kwa sababu mimi wakati wa Moi ilinifanya nikimbie niende exile, na sasa siwezi nikaenda, nitakufia hapa. Na ile ingine sitakosa kukosoa Ruto, nimwambie ni mwizi na ni muuaji. Akitaka, na nilikuwa namwambia akitaka kuniweka kwa orodha ile ya watu ambaye anasema atapeleka mbinguni, aniweke, kwa sababu hata yeye pia hana bahati, si atakufa atukute huko eh? Akiingia naisha Mwenyezi Mungu ule ndio alitulete, atakuwa na kesi moja ambaye hata mashahidi mimi nikiwa mmoja wao eh? Niko hapo. Kwa hivyo awache ujinga na simuogopi. Unaona, siku inakuwaga mbili, ya kuzaliwa na ya kuishia. Sasa tumebaki na ya kuishia. Kwa hivyo hata zuia eh? Kwa hivyo ningemwambia, kwa sababu everybody has a chance to repent eh? Kwa sababu anasemaga yeye ameokoka, afanye kama vile ule Zakayo wakati alitaka kurepent, aliambia Yesu namna gani? Aliambia Yesu yeye atarudisha zile mali yote amepokonya watu mara tatu. Hata asirudishe mara tatu, yeye arudishe ile ambaye anajua amepata kwa njia sio halali. Ndio akifanya hivyo afanye hata wale wengine, hata akina Uhuru na wale wengine ambaye wamepola hii nchi na wamefanya mwananchi wa kawaida aumie, warudishe. Lakini akikosa kufanya hivyo, ataiba, ataua, lakini bado ataenda mbinguni, atakufa na aende mbinguni na apatane na Mwenyezi Mungu. Hiyo sasa ndio ningetaka kumwambia.
Sasa ulikuwa umesema kuna message ulikuwa umeletea Eric Omondi.
Hiyo sasa, hiyo sitasema hiyo, nataka kuwa hiyo, hapana, hiyo nitawapatia.
Hiyo ni Haya, pengine tukimalizia unaweza peana namba yako ya simu kwa mtu anataka kukureach out kwa mawaidha.
Ni 0724 67 33 97. Mimi siogopi wale watu ambao wanataka kuniua, eh? Hata zile shida napitia, eh? Hata mtu akini